Itakavyokuwa ilivyo na jinsi Yesu atakavyolinyakua kanisa lake. Ndugu yangu, nitakuwa nikiendelea kuanzia pale tulipoishia jana. Baada ya kanisa kunyakuliwa na kufika mbinguni, kule kutakuwa na shangwe isiyokuwa ya kawaida. Tutakapofika mbinguni kwa mara ya kwanza tukiwa tumevaa mavazi meupe yanayong'aa kuliko nuru, tutakapofika huko tutashangaa kuwaona wateule wa zamani wakiwa wamependeza. Tutashangaa kuona wakina Sila, tutashangaa kuona wakina Paulo, tutashangaa kuona wakina Danieli, tutashangaa kuona wakina Elia, tutashangaa kuona wakina Samsoni, tutashangaa kuona wakina Ibrahim. Oh, natamani nifike mbinguni, natamani nikanyage mbinguni, natamani na wewe jioni ya leo na asubuhi ya leo Mungu akusaidie uwe miongoni mwa watu ambao wataingia mbinguni na sio kuishia duniani. Natamani sana watu wa Kasulu siku ile uwe miongoni mwa watu ambao watamuona Yesu. Natamani sana watu wa Kasulu uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa katika shangwe ile. Biblia inasema baada ya kanisa kupaa hapa duniani.